Shakahola ni kwamba baadhi ya watu waliookolewa kutoka kwenye shamba la Shakahola la Paul Mackenzie wameelezea shukrani zao huku wakiendelea kupata nafuu katika hospitali ya Malindi. Haya yanajiri huku watu kutoka maeneo mbalimbali nchini wakizidi kufika Shakahola kwa matumaini kuwa jamaa zao waliopotea watapatikana wakiwa hai. Mwanamke mmoja kwa jina Joyce Makori alipata afueni baada ya kumpata mumewe aliyotoweka nyumbani Oktoba mwaka jana akiwa hai. Wengine wakiendelea kuwa na matumaini kuwa watakaopatikana watawasaidia polisi kuwasaka wapendwa wao.
Malindi. Anasema bila hiyo angejua because that guy.
Nikuja kutafuta bwana wangu, alikuja hapa mwezi wa 10 tarehe 12. Akaniambia ameenda Jerusalem kwa Mackenzie kutafuta Yesu. Jangwani. Jangwani. Sasa nimemtafuta lakini nimempata. In short, nimempata. Aliko sawa, alikuwa anatoka Kisiagi, amenunua omena na unga, aende kupika msituni akule huko mwezi wa 6, ngojea Yesu ndiye aende.
Wewe unajisikiaje?
Mimi niko sawa, nafurahia kwa sababu nimempata, kwa sababu watu wako wananiambia niwapee kijana yao.
So ile communication yenye ilitushtua kidogo RTZ, tukasikia watoto hawaendi shule. Ndo tukaanza kufuatilia at least tujue wako wapi, wako aje. Akatuambia wako Malindi, lakini hakuniambia the specific place yenye yako. So mimi nikajituma hadi Mombasa. Sikuwa najua Malindi. Nikakuja Mombasa kumtafuta, lakini hakunifanya nini? Hakunipea direction. Mimi nikarudi nyumbani. So venye hizi news zimebamba sijui Mackenzie ndo at least tukajua wako hapa.
Nimekuja hapa kuangalia msichana wangu ambaye kwa wakati huu sijamuona. Tumepotezana mawasiliano tangu mwezi wa 3. Yuko kule Shakahola, ameenda huko yeye na bwanake pamoja na watoto wake watatu.
Mochari kwa kweli imelemewa. Hata hivi tunaangalia jinsi tutapata njia mbadala ya kuweza kuhifadhi zile mili. Tunaangalia njia kadha kadhaa kama tutapata ya kuweza kuona mahali hizi mili ama njia mwafaka ya kuweka hizi mwili kwa njia ambayo inaonyesha heshima.
Tukisali.